Karibu katika social updates ya Ruvuma TV. Polisi nchini Kenya wamewakamata zaidi ya waendesha bodaboda 200 katikati mwa jiji la Nairobi, huku msako mkali dhidi ya sekta hiyo ukizidi kufuatia unyanyasaji wa kingono wa dereva wa kike.
It's getting serious on the track, man.
Msako huo umetokana baada ya video iliyosambaa mtandaoni ikionyesha dereva wa kike mwenye umri wa miaka 32 akinyanyaswa kimwili na kingono na genge la waendesha pikipiki na kuzua taharuki kwa umma. Inspekta mkuu wa polisi nchini humo amesema idadi hiyo ya waendesha pikipiki iliongezeka kutoka 32 huku zaidi ya pikipiki 12 zikizuiliwa. Hapo awali polisi walisema ni watu 16 pekee waliotambuliwa na kuhusishwa na shambulio dhidi ya mwanamke huyo. Shambulio hilo lilitokea baada ya dereva huyo wa kike alipomgonga mwendesha pikipiki mmoja jijini Nairobi. Maandamano yamefanyika jijini Nairobi kulani tukio hilo na mamia ya watu walijitokeza wakiwa na mabango na kutaka hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya waendesha bodaboda waliomshambulia mwanamke huyo. Toka Social Updates ya Ruvuma TV, usisahau kutufuatilia katika Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kama Ruvuma TV, vile vile kutusubscribe katika channel yetu ya YouTube @RuvumaTV.